Mtazamaji wa Ayoma Media, tumeshuhudia draw ya raundi ya pili kwenye upande wa kombe la Azam Sports Federation, tukizungumza FA. Msimu uliopita bingwa mtetezi alikuwa Young Africans akimfunga Coastal Union kwa mikwaju ya penalty. Kumbuka tu mechi iliisha kwa goli 3 kwa upande wa Coast, 3 kwa Young Africans. Hatimaye mikwaju ya penalty ikaamua nani aondoke bingwa. Lakini tuko na Hassan Ahmed kwa mara nyingine tena, alikuwepo yeye akishuhudia pia draw hiyo ikichezeshwa. Simba dhidi ya Eagle FC, lakini Young Africans dhidi ya Mwadui. Bila shaka unaikumbuka Mwadui namna ambavyo ilikuwa ikishiriki kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Sasa hivi haipo tena. Nini ambacho kinakwenda kutokea tarehe 9 na kuendelea mpaka tarehe 13, pengine tukazishuhudia mechi za kombe la FA. Nusu finali ilikuwa ni dabi Young Africans dhidi ya Simba kule Mwanza.
Na Simba.
Pengine msimu huu umeonaje draw zilivyochezeshwa, lakini pia namna ambavyo timu zimepatikana?
Kusema kweli mimi nimekuwa nikifurahishwa sana na draw. Hii ni draw yangu karibia ya tatu kama sio ya nne. Nimekuwa nikisimamia, nikiendesha na napendezwa na namna ambavyo mambo yamekuwa wazi. Waswahili wanasema uwazi umetamalaki zaidi. Kumekuwa kuna wazi, wawakilishi wa vilabu wamekuwa wakijitokeza, waandishi wa habari, wakati mwingine kumekuwa kuna maswali magumu sana ambao wamekuwa wakiulizwa meneja wa mashindano kutokea shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania, namzungumza Baraka Kizuguto. Lakini upande wa pili wa shilingi wa Tanzania na wasiokuwa wa Tanzania na watazamaji ambao wanafuatilia haya mahojiano, hii ni sehemu nyingine ambayo inatumika kama uwakilishi pekee kwa vilabu vya Tanzania kwenye mashindano ya kimataifa. Rejea kitu ambacho amekifanya Namungo, rejea kitu ambacho alikifanya KMC, rejea Biashara United, rejea Geita Gold msimu huu akaishia njiani, lakini huko nyuma Yanga, Simba na hata Mtibwa Sugar usisahau ambao kwa hiyo ni sehemu nyingine ambapo inapatikana karata turufu kwa ajili ya kupata uwakilishi kwenye mashindano ya kimataifa, unaweza kusema hivyo. Kwa hiyo uendeshwaji wa draw, timu zimeshajua nani anakwenda kukutana na nani, na leo zilikuwa timu 64. Hii ni unaweza ukasema raundi ya pili ya draw. Draw ya awali na ya kwanza huwa inakuwa ni draw ya ndani ambayo inafanyika ndani ya shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania. Kwa hiyo hii ni draw ya wazi ambayo sio Watanzania tu ambao wako Dar es Salaam ama walikuwa studio, maeneo mbalimbali wamepata kujionea. Mwanzoni hapo amegusia Simba ashajua anakutana na nani, na ndio kiu ya watu wengi sana, timu za ligi kuu zinakutana na nani. Simba ameshajua anakutana na nani, Azam ameshafahamu anakutana na nani, Young Africans na yeye pia ameshafahamu anakutana na nani. Na timu ambazo wanakutana nazo ni timu kutoka madaraja ya chini, unaweza kusema hivyo, aidha ni Championship ama unaweza kusema ligi daraja la kwanza huko au RCL huko. Kwa hiyo wanachotakiwa kufahamu, tunaifahamu Green Warriors, nakumbuka ilifanya makubwa sana, Mashujaa kama utakuwa na kumbukumbu na Simba ile.
Mashujaa nakumbuka 2018.
Kwa hiyo timu zote zimejifunza, chochote kinaweza kwenda kutokea. Kwa hiyo kikubwa ni maandalizi. Draw imeshafanyika, kinachotakiwa kwa sasa ni maandalizi. Na uzuri nimemsikia mwakilishi wa klabu ya Simba, mzee wetu Kisiwa, amesema wanafahamu na wanayajua vizuri mashindano haya. Timu yoyote ambayo imefika kwenye hatua hii si timu ya kubeza. Pale Tanga kutakuwa kuna dabi ya Tanga, Middle Age dhidi ya Coastal Union, uwanja wa CCM Mkwakwani. Utakuwa na kumbukumbu nzuri pia kwa Sahare All Stars. Walifika hatua nzuri kweli kweli, na tukawa tunaamini chochote kinaweza kwenda kutokea. Kwa hiyo hii ni hatua nzuri. Jukumu linalobaki ni kwa vilabu vyenyewe wafahamu kwamba hii ndiyo nafasi ambayo unaweza ukapitia mlango mwingine kwa ajili ya kwenda kwenye mashindano ya kimataifa.
Unaziona timu hizi ambazo pengine tulizishuhudia kwenye ligi kuu misimu kadhaa iliyopita zikirejea kwenye 16 bora. Tumeishuhudia Mwadui ikifanya vizuri.
Mwadui
Hii Eagle FC nayo sio timu ya kubeza. The same Green Warriors ambao umeisema.
kabisa. Green Warriors ndio. Ya kinaweza ikatokea kwa sababu umezungumza Mwadui hapo na Young Africans. Mwadui kwa sasa hivi imehamisha makazi yake pale Shinyanga ambapo tumepazoea, wako Mwanza. Wanakutana mara kadhaa hivi kwenye mechi za kimashindano, mechi za kirafiki na timu ambazo zina ushindani mkubwa. Kwa hiyo kikubwa kwa timu zijipange. Chochote kinaweza kutokea. Inawezekana tukae tukashuhudia surprise na utakuja kuirudia hii kama ulivyoirudia hiyo. Inawezekana tukae tukashuhudia surprise package ambayo inaweza ikaja kwenye hatua hizi, kwenye hatua hii kabla ya hatua ya 32 bora na 16 bora.
Shika maneno yangu.
Kwenye mtoano hapa.
Shika hayo maneno yangu. Tunaweza tukashuhudia surprise kwenye hatua ya 32 bora na 16 kabla hatujafika hizo hatua.
Sasa hivi tuna count unbeaten nyingine, unafahamu hilo?
Ndio.
Azam ana unbeaten 7 sasa hivi, mechi 7 mfululizo hajafungwa.
Ndio, ndio. Kabisa.
Anakwenda kukutana na Malimao FC ambaye amna amejikuta tayari huko amepita pale pia.
Amepita Baraka.
Alizungumza meneja yule wa mashindano. Vipi kwa upande wa Azam FC, msimu uliopita alifanikiwa kupita mpaka nusu fainali akacheza na Coastal pale Arusha.
Nusu finali Coastal Union akatolewa. Azam wanachotakiwa kufanya ni kujipanga tu. Lakini kwa Malimao pia vile vile kujipanga tu. Tunaweza tukastaajabishwa na kile ambacho kimetokea kama wengi walivyostaajabishwa na Ihefu kuifunga Yanga. Bwana ujambo lakini.
Oh, anamchokoza Ali Kamwe unajua.
Yani Azam wajipange na Malimao wajipange. Tunaweza unaweza usiamini kile ambacho unakiona lakini ukasadiki kile ambacho unakisikia. Tusimalize maneno. Mchezo wa mpira wa miguu una matokeo ya ajabu na ya kustaajabisha na wakati mwingine ya kuumiza sana. Yeyote ambaye atachanga karata zake vizuri ndo ambaye ataweza kufaulu kwenye huo mtihani. Mimi na wewe sasa hivi tunabakia kwenye kitendawili kizito kweli kweli. Azam atatoboa kwa Malimao. Kwa hiyo kama watawachukulia ni timu nyepesi, inawezekana wakaja kukutana na kitu kizito kweli kweli na wakaangukiwa na kitu chenye ncha kali. Hawa Malimao huko nyuma ambapo wametoka ni timu kutoka Katavi. Wamepita kwa bahati, lakini mara nyingi sana hizi timu za namna hii ambazo wanasema zimepita kwa bahati, na zimepita kwa bahati kwa sababu haikupata mtu wa kucheza naye kwenda katika hatua ambayo inafuata. Kwa hiyo mimi nawaambia watu Malimao wajiandae, Azam na yenyewe pia wajiandae. Hata wale watazamaji, wapenzi na mashabiki ambao huwa wanakuja na matokeo yao. Nafikiri tutoke huko, dunia ya leo haipo huko tena.
Sahau Lipuli FC dhidi ya Singida Black Stars pale Liti.
Bana, ngoma nzito hiyo. Na Lipuli unajua pale wanakatiza tu pale Mtera pale, wanakatiza pale Mtera.
Ngoma nzito.
Hiyo na yenyewe pia ni mechi nzuri sana kutazama. Big match, bonge la mechi, mechi nzuri sana. Lipuli ina kumbukumbu nzuri sana kwenye ligi kuu.
Kwenye ligi kuu
Na inapokutana na Magiant, ukitazama sura ya Singida unaweza ukairate kwenye timu ambazo na yenyewe pia imefanya usajili mzuri sana. Aina ya wachezaji ambao walikuwa nao, kikosi chao.
hawaondoki kwenye top 4 ya ligi.
Yeah, of course, bench lao la ufundi. Yani kile kikosi cha Singida ambacho kinakaa bench, ukikipeleka kwenye baadhi ya timu nyingine kinacheza vizuri tu na kinapata matokeo. Lakini wakwenda kukutana na Lipuli. Lipuli pia wanafahamu, washaonja kwanza utamu wa kucheza ligi kuu na wanafahamu namna ya kucheza na timu za ligi kuu. Kwa hii ni mechi nyingine ambayo si ya kukosa na chochote kinaweza kutokea. Japo nikijibu swali lako la msingi kwamba nani ambaye unampa nafasi kati ya Singida Big Stars na Lipuli, mimi naweza nikasema 75% nitawapa na hizi zilizobaki nitawapa Lipuli.
Shukrani sana, tutegemea kushuhudia mechi za aina gani katika hatua hii kabla tujafika kwenye 32?
Mechi nzuri, mechi nzuri na uzuri, kila kitu kiko wazi. Tutarajia kuona mechi nzuri sana. Na panapo majaliwa Mwenyezi Mungu, tutashuhudia aliyejiandaa vyema ama aliyechanga karata zake vizuri anaweza kafaulu mtihani. Hakuna kufaulu mtihani bila kufanya maandalizi mazuri, na ndio maana mimi huwa napenda kusema usipochanga karata vizuri, basi tegemea kuchanganyikiwa.
Ila raundi ya mzunguko wa kwanza unaenda kuisha hivi ndugu yangu.
Ndio.
14, 15 zinaishia mechi.
Ndio.
Vipi? Tayari tushaona huko mambo yanakuwa sio mazuri.
Ya, ni kweli, lakini swali lako la mtego sana hilo. Maana yake ujanja ujanja, lakini kwa sababu mimi ni mwandishi nafahamu unachotaka kusema.
Kwa nini?
Bado mapema kusema nani ambaye anaweza akawa bingwa kwenye ligi. Ndio swali lako lilipokuwa linalenga.
Tuache kwenye bingwa, tuache kwenye bingwa kwa sababu pengine
Au nani anakaa kwenye kilele?
tayari ushashuhudia kwamba unbeaten Saheli ni beaten sasa hivi, lakini bado anaongoza ligi.
Ndio.
Hizi mechi ambazo anaanza kucheza ugenini, ana mechi dhidi ya Prison na mechi dhidi ya Namungo ya kumalizia, lakini Simba atakuwa Mkwakwani pale, anamaliza kibarua chake mechi 15 anazimaliza.
Tanga. Wote wana mechi ngumu sana. Namungo inafahamika ni miongoni mwa timu bora sana. Lakini Prisons, hey.
Yes, kweli walifunga Azam FC goli moja pale Sokoine
Prisons yani katika msemaji wa Yanga alisema katika timu ambazo anaziogopa yeye alisema Ihefu na Kagera Sugar.
na Kagera Sugar
Ila mimi namuongezea na hii Ihefu.
na Prison.
Prisons kumradhi. Prisons, kocha yule wa Prisons, watu pengine hawamfahamu vizuri. Patrick Odhiambo. Huyu kocha ukienda pale Kenya unaambiwa ni miongoni mwa makocha ambao walifanya vizuri sana wakiwa na timu ambazo hazisemwi.
Unaizungumzia Kakamega Homeboys. Kuna wakati alifanya kazi pamoja na kama itakuwa kumbukumbu zangu ziko sawa, alifanya kazi ya Chemelil Sugar akiwa na kocha ambaye alikuwa Kagera Sugar, Francis Bara Francis, walifanya kazi pamoja.
Francis Baraza.
Ameishape ile Prisons ambayo tulikuwa tunaiona ya Peter Gwaride ni Prisons tofauti kabisa. Itazame Prisons, usajili ambao waliufanya, aina ya watu ambao walikuwa nao. Leo Mudathir Abdallah Saidi nafasi yake imekuwa finyu sana kwa sababu ya aina ya mfumo ambao mwalimu ameuingiza. Falsafa ya Patrick Odhiambo ni kucheza mpira wa pasi, sio ile butua twende unawaona ya Peter Gwaride, unaona imebadilika sasa hivi.
Pira Gwaride kama timu ambayo
Tazama namna ambavyo wanafunga magoli yao, tazama namna ambavyo kikosi chao kimeanza kuwa kujengeka, idara yao ya ulinzi, licha ya kwamba hawana matokeo mazuri kwenye idara ya ulinzi, kiungo chao cha katikati, mbele wanaposhambulia, lakini tukubali tukatae, Prisons imebadilika na wanapokutana na timu kubwa we mwenyewe unafahamu. Kwa hiyo kusema kweli bado wana mechi ngumu sana. Simba dhidi ya Coastal Union, mechi nyingine dume kweli kweli, na ni miongoni mwa mechi nzuri sana kuzitazama. Coastal Union kama utakuwa unakumbuka vizuri, uwanja wa CCM Mkwakwani umefungiwa, hawajautumia kwa muda na wanakwenda kucheza kwa mara ya kwanza ya kwenye uwanja wao wa nyumbani wa CCM Mkwakwani.
Hajautumia hiyo.
Faida ya kuwa nyumbani kwa maana ile home ground advantage, Coast wanaipata ya kuwa nayo, lakini pia kikosi hiki cha Coastal Union kimepoteza kwenye michezo mitano kama sio minne mfululizo, minne mfululizo tuseme.
Wamefunga pa dhidi ya Azam, lakini walitoka kule dhidi ya Mbeya kutoka Manungu
Wamefungwa, wamepoteza Mbeya, wamepoteza Ihefu, wamepoteza Manungu, sio unanielewa eh? Manungu wamepoteza, Ihefu pale wamepoteza, kwa Azam pia wamepoteza.
kwa Azam na Mbeya kuna mchezo walipoteza pale.
Ya Mbeya walishinda dhidi ya Polisi, walipoteza dhidi ya Polisi.
Mpaka la Kagera walicheza mechi na Kagera.
Ya walipoteza pia na Polisi. Kwa hiyo michezo mitano sio matokeo mazuri ambayo Coast wako nayo. Michezo mitano kama sio minne, tegemea na kumbukumbu zangu zikoje. The same na nyie pia vile wana mtu kama Pape Ousmane Sakho kwenye flanks, lakini kama hiyo haitoshi, Moses Phiri MP anakimbia, inategemea na siku hiyo ana approach vipi mchezo. Simba imekuwa bora sana inapokuwa na Clatous Chota Chama, ndio engine ya Simba, ndio ufunguo wa Simba. Inategemea na Chama ataamkaje siku hiyo na wachezaji wengine wanaamkaje kwenye hiyo siku. Lakini ukizungumza Coastal Union wakiwa nyumbani, silaha yao ya kwanza ndio hiyo. Una mtu yule Mkamerun, Mubarak Gerard Hamza. Kiasili ni typical winger, anaenjoy zaidi ya kucheza katika hilo eneo na ndio top scorer wa Coast ya mpaka sasa hivi Mubarak Gerard Hamza. Una Hamadi Maji Mengi anaweza akawatumia watu. Una mtu kama Maabadi Maulid Mabadi. Tazama ile safu ya ulinzi ya Coastal Union imekuwa very superb, licha ya kwamba inaruhusu kufungwa, lakini mwalimu amekwambia yeye hastuki na hicho. Anachokifanya ni kwamba timu inafunga, lakini je, nyinyi mnafunga? Na ndio maana ukaona mechi na Azam walifunga wakaruhusu kufungwa, lakini wakafunga na wakatia na wao kwenye kamba mabao mawili. Kwa hiyo mwalimu anakuja na phase ya kwanza, wapi arekebishe? Yeye ameonelea zaidi ni kwamba itazame Coast kwenye transformation. Wanapokuwa na mpira, wanapokuwa hawana mpira, waangalie Coast wanapokwenda kushambulia. Mwalimu amefanikiwa sana kwenye hilo eneo, wanakwenda wengi sana wakiwa aggressive, wajanja, wana nguvu, wanashambulia kwa kasi, na wanapokuja kujilinda wanarudi wakiwa wengi sana. Ule ukuta wa Coast pale nyuma, kuna watu hawasemwi tu, na sasa hivi tumezoea, sio ukuta tu wa Coast, hata eneo la idara ya kiungo cha katikati. Tukianza, kuna mtu ambaye hapati namba sasa hivi, Gustafa Simon Lunkumbi. Kuna mtoto pale katoka Unguja, KMKM zamani, Triple G. Simba wana Triple C, Clatous Chota Chama. Huku kuna Triple G, Grayson Gerard, yeah.
Alijitokeza kwenye michuano ya AFCON.
Grayson Gerard Gwalala, miongoni mwa wachezaji ambao wanacheza katika ubora wa hali ya juu sana. Mabao matatu ambayo Coast wamefunga, bao ambalo amefunga Mubarak Gerard Hamza, pasi ilianzia kwa Triple G Grayson Gerard Gwalala, ikapigwa cross ikaenda ikajazwa. Bao lingine ambalo wanafunga Grayson Gerard Gwalala, mpira umetoka kwa Mubarak Gerard Hamza, pasi ya kutembea mithili ya nyoka, Mubarak anakuja kupasia pale katika uwanja wa kama kumbukumbu zangu ziko sawa, Sokoine pale Mbeya. Kwa Coast wana timu ambayo ndio inaundwa sasa hivi na imeanza kupata muunganiko. Una huyo Grayson Gerard Gwalala eneo la katikati, una Bertrand Ngafei.
Miongoni mwa viungo bora kuwahi kutokea, anafanya kazi ya kukata umeme na kuzima majenereta, wakati mwingine anabeba na transformer zenyewe, sio, umeelewa? Kwa hiyo Coast eneo lao la kiungo cha katikati wako vizuri sasa hivi, wameipata timu ambayo kusema kweli amefanikiwa, unaweza kusema Mwalimu Yusuf Chippo kupewa timu kwa muda na ikacheza kwenye performance ya kiwango kile, imefanikiwa. Simba na yenyewe pia ushindi ambao waliupata kule Moshi unawapa confidence. Kwa hiyo chochote kinaweza kutokea.
Shukrani sana.
Asante sana.